Yes, wagwan man.
Big, big things are going.
Wagwan.
Big things are going, Rasta. Karibuni sana Mwanza.
Asante.
Mwanza ni Nyanza, Nyanza ni Victoria, Victoria ni ushindi. Tukiwa Mwanza hata miaka 30 naamini itakuwa na ushindi uliopitiliza.
Okay, RADO, tunatamani kukufahamu kimtindo kidogo.
Chemchem. Yeah.
Kutoka kwa nini? Kwa nini ulimuimba FID Q?
Au nilimrapu, nilimwimba au nilimrapu?
Ulimrapu. Kwa nini ulimrapu FID Q?
Yeah, hiyo ni story kubwa, ni story kubwa. FID Q nafurahi hapa niko naye around.
Yule pale.
Kwa sababu FID Q miaka ya nyuma kabla hiyo usiulize, tulikuwa around hivyo muda wote.
Okay.
Mpaka masaa 8 ya usiku tunalala tunaamka, na hapo ni watoto wadogo darasa la 3, imagine.
Okay.
Kuanzia la 3 mpaka mimi namaliza chuo. Tuko na Faridi na tuko hivyo. Yani sometimes mimi na Fid tulishaandika album inaitwa Fid na RADO. Tukiwa tunatembea mimi natoa mstari mmoja na yeye anatoa wa kwake wa pili, tunakamilisha ngoma tunahifadhi. Kwa hiyo nilimwandika mchizi wangu kwa sababu tulifika town, mambo yakawa yamebadilika kidogo. Mchizi wangu tulishaongea lazima tufanye mengi sana, ila mchizi wangu akawa na mengi na wachizi wengine.
Akakutema.
Yeah.
Yo.
Lakini hiyo pia tunasema huo ni sehemu zinazotujenga.
Yes.
Ni sehemu zinazotujenga. Nadhani hiyo ndio imetufikishia leo kwenye sherehe kubwa kabisa. Kubwa kabisa.
Bana, sikia niambie kitu kimoja bana. Tusikizane, tusikizane. DJ. Huyu jamaa alichoongea ni uongo. Mimi na yeye bado tuna bifu na tutaoneshana kesho. Tumeelewana?
Oya, kama anataka liendelee.
Mchane, mchane, mchane freestyle. Twenzetu mwambie. Mwambie kwamba wewe Mwanza ya kwako. Ye kama alikukataa wewe upo sana.
Naona umeingia hiti mbwa wewe, kufanya kazi na polisi, Rasta matunda na majani huwa sipige.
Shikilia hapo. Twenzetu pige freestyle. Mimi nataka umchane asikie mabichi mabichi.
Mimi bwana, ndugu yangu siwezi kumpasua hapa kusema ukweli.
Au unasubiri kesho?
Nikimpasua itakuwa mbaya. Kesho tufanye kesho.
Fanye kesho.
Kwa sababu nimempasua mara moja tu, wewe mwenyewe unaelewa. Mpaka leo miaka mingapi?
Okay.
Hasa nimpasue tena mwanangu kwenye sherehe kama hii, itakuwa kumbukumbu mbaya.
Basi subiri, mimi kuna ishi moja nataka unijibu. Bwana Juma Nature alisikika ameimba nyimbo kumlalamikia Sinta kipindi kile kwamba demu wake kachukuliwa, demu wake si imekuwaje, si imekuwa kuwaje. Lakini ilisemekana kwamba yule manzi wewe ndio ulimchukua, wewe ndio ulisababisha mgogoro ule, wewe ndio ulisababisha Nature aachike. Hii umekaaje hii?
Hiyo haina ukweli hiyo. Kwanza mimi naheshimu ndoa.
Haina ukweli.
Unapoongelea manzi, yule alikuwa manzi kwa nature, alikuwa wife.
Alikuwa wife.
Yeah, alikuwa wife. Kwa hiyo mimi naheshimu ndoa sana.
Kwa hiyo hukuhusika pale kazi.
Sio mimi, utakuwa taarifa zimechanganywa.
Okay. Okay, hebu weka kidogo RADO atupe kitu kidogo. Kidogo.
Nilianza lini na wapi? Hiyo kwangu sio sababu. Nachohitaji ni kufanya na wafanya waishike adabu. Kila jambo lina msimu, kuja na kuondoka, na maana ukifika kipatacho mgaga na upo huwa haliwali mkavu. Mzigo kweli ni kipaji na wala isishi ubavu. Kalamu na karatasi na uona wenye uangavu. Roho sio na wasi na maana roho shupavu. Sio kila ndio ina ndio kiundani ndio, bali kuna baadhi ya ndio zimeambatana na utani. Hata cha ufigmasho vitani utabainika tu, siku yako iko njiani. Ndo sera zangu, sina sera za ubishani. Za mziki wangu hazifanani na za dukani, kwani lokubalika sio kujivika. Kila napopita watu.
Coast kwanza ni pande ya mashariki ya jiji la Dar es Salaam upande wa Upanga. That's why it comes East Coast. And East Coast team ni watu ambao walikuwa wanafanya music ya Bongo Fleva, wakakutana, wakajadiliana, wakawa vitu vinaendana. Ukisikiliza hii Crazy DK mwana falsafa AY hii leo ndio ilikuja ikazaa East Coast team baada ya ule muunganiko na jinsi ambavyo tulikuwa tunakwenda studio, vibe ambayo tulikuwa tunalipata, tukapata jina la East Coast. It's a big vibe.
Tukirudi kwako Crazy GK, King Crazy GK. Kwa nini katika hii verse wamesema kama kwa GK wewe ni domo zege usisogee kwa sababu mshikaji kwa ngumi nini Ni mtu fulani hivi hatari. Mashwati imetulia ama vipi? Unapiga sana ngumi ama inakuwaje bro?
Kama kawaida na black belt, usichezee hapa.
Wewe.
Waambie wanao.
Yo.
Waambie wanao.
Jamani, black belt imelala.
Waambie wanao, waambie wanao. Wewe.
Sawa.
Tumeshakujua.
Na jina la King Crazy GK limetokana vipi?
Ni crazy yani, hilo jina lilitoka kwenye stage ya, unafahamu pale Kilimanjaro Hotel.
Yes.
Sasa hivi inaitwa Kempinski.
Yeah.
Nilipofanya nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa 97. Tulikuwa tunairekodi pale Mawingo Studio. Akinisimamia DJ Bon Love, Joseph Kusaga na mzee Kusaga mwenyewe. Kwa hiyo nilipomaliza kurekodi hiyo nyimbo ya 97, ilikuwa inafanywa, walikuwa wanafanya show pale Poolside. Ndio ilikuwa show kubwa kipindi hicho katika Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo wakanipeleka pale, ilikuwa show yao kubwa. Ni mimi kama ilikuwa show ya kwanza. Sasa nilikuwa siongeagi sana, nilikuwa siongei. Sasa pale alikuwepo Kusaga, mzee Kusaga, Boni, DJ Rankin Ramazani, Mungu wa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, ndio wakawa wanasema tumpandishe, na panda nikiwa mtu wa mwisho.
Okay.
Sasa wakawa wanasema huyu ataweza? Mbona haongei? Sasa waliponipandisha pale, wanajua TMK, waulize wakina KR walikuwepo. Yaani show yote nikaiteka.
Ukafanya balaa. Okay.
Kwa hiyo niliposhuka pale, aliponitazama ni mzee Kusaga, akamwambia huyu ni crazy.
Ndio jina likapita hapo. Mimi nataka nikukumbushe kitu, King Crazy GK. Maji yakishamwagika yazoleki.
Aha, aha.
Maji yakishamwagika yazoleki.
Sema no.
Maisha umeyachezea sasa mpenzi unalia.
Aha.
Maisha umeyachezea sasa mpenzi unajuta. Sister, sister.
Hiyo na kama ta microphone na safari hii crazy GK.
GK.
Kama naimba bali nalia, namlilia mtoto mzuri aliyepotea, akaitoa shule sadaka sababu ya starehe za muda mfupi, afa aka sacrifice wazazi wake wapate mabwana nyumbani, akakukimbia mpenzi akawa kiguru na njia na sura yake nzuri kamchanganya.
Yo.
Acha uongo wewe. Eh bwana, sikia, sikia au sio?
Ehe. Tupe story.
Muongo kamba kamba kamba.
Mahasimu wawili wamekutana.
Au sio?
TMK Wanaume Family na East Coast Team.
Unajua ilikuwaje?
Ehe.
Ah, bwana walijitusu. Walipopiga leo au sio leo au vipi bwana? Sisi tuko maskani tunawasikiliza. Sasa walikosea sehemu moja tu. Waliposema Temeke lifestyle mwisho kuwakilisha. Mama mama mama, walikosea hawa.
Nyinyi mkawajibu vipi?
Ndio likaja kamua sasa, kamua baba. Walikuwa wanataga.